Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Vile mnajua, kiongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo nchini Tanzania Chadema Tundu Lissu amekaa gerezani zaidi ya miezi 9 sasa kwa kosa lile ambalo aliweza kushitakiwa nalo la uhaini. Na kulingana na sheria za Tanzania mwaka 1977, uhaini hamna dhamana ukipatikana na kosa hilo ila tu ni kifo. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kulazimishwa kumwachilia Tundu Lissu akiwa gerezani Ukonga ili kufanikisha shughuli za maridhiano nchini Tanzania. Kulingana na chapisho ambalo nimeliweka hewani, nasema ya kwamba huwezi kuleta maridhiano wakati kiongozi mkuu wa upinzani yupo gerezani kwa kesi isiyoeleweka. Profesa Tibaijuka amesema yeye mwenyewe. Yaani profesa huyu ndiye amemlazimisha Suluhu Hassan kumfungulia ama kumwachilia huru kiongozi wa Chadema Tundu Lissu ili kufanikisha maridhiano. Naomba kusoma kwenda chini chapisho hili linasema nini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Nikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Chapisho hili linaendelea kusema ya kwamba vile unavyotazama hewani, naomba kulisoma kwa sababu linaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia. Anasema Profesa Anne Kajumulo Tibaijuka, naona watu wanazungumzia maridhiano kwa taifa wakati ambao kuna malalamiko mengi kwa vyombo vyetu hapa. Swala la kuleta maridhiano haliwezi kutimia wakati kiongozi mkuu wa upinzani yupo gerezani kwa kesi isiyoeleweka. Sasa profesa huyu Anne ndiye amemlazimisha Samia Suluhu Hassan kumwachilia huru Tundu Lissu ili kufanikisha mambo ya maridhiano katika taifa la Tanzania. Mbona Suluhu analazimishwa kumwachilia Tundu Lissu? Number 1, kesi ambayo inamkabili Tundu Lissu haieleweki kwa sababu inajulikana kwamba Tundu Lissu aliweza kutiwa mbaroni na kupelekwa katika gereza la Ukonga kwa sababu ama kwa tuhuma za uhaini, lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo ni kwa sababu ya siasa. Alikuwa na umaarufu mkubwa haswa katika siasa, akaanzisha mchakato kwa kusema ya kwamba no reforms no elections in Tanzania. Jambo hilo ndio liliweza kufanya serikali iliyokuwa mamlakani wakati huo ya Samia Suluhu Hassan kumfunga ama kumpeleka kwa jela ili waweze kuchaguliwa tena. Wakati uchaguzi ulikuwa unafanyika katika taifa la Tanzania, Tundu Lissu alikuwa gerezani, alizuiliwa kuwania kiti cha urais, jambo ambalo serikali ilikuwa inahitaji kufanikisha na waliweza kufaulu baadaye, wakati tulishuhudia Samia Suluhu Hassan akitangazwa na tume ya uchaguzi kwamba ameshinda kwa asilimia 98 na kuandikisha rekodi mpya ambayo haijawahi kuandikishwa tangu Tanzania iweze kujinyakulia uhuru wake mwaka 1961, kwa sababu aliweza kupata kura zaidi ya milioni 31.7. Hamna rais yeyote ambaye amewahi fikisha milioni 20. Yule ambaye aliweza kujaribu zaidi ni yule ambaye anaitwa Rais Pombe Magufuli ambaye ametutangulia mbele za haki, aliweza kufikisha milioni 12. Lakini Samia Suluhu Hassan ndiye aliweza kuandikisha historia ambayo haiwezi kuvunjwa katika taifa la Tanzania baada ya kujinyakulia Ushindi wa kura milioni 31.7 ambazo hazijulikani zilitoka wapi, kwa sababu wakati wa uchaguzi tarehe 29 kulikuwa na maandamano nchini Tanzania tangu asubuhi hadi jioni, wakati uchaguzi ulikuwa unafanywa katika taifa la Tanzania, ambapo tuliweza kushuhudia vijana wa Gen Z na wa Tanzania wazalendo wakiandamana kupinga uchaguzi huo, na tukaona makaratasi ya upigaji wa kura yakitapakaa katika sehemu mbalimbali, mengine barabarani, jambo ambalo liliweza kufaulisha vyombo vya dola kutumia nguvu zaidi kutawanya waandamanaji na wengine kuaga dunia. Hadi kufikia sasa kuna wale ambao hawajulikani waliko, licha ya kusemekana ya kwamba huenda waliaga dunia. Miili familia ilikuwa ikiagiza kwa muda mrefu haipo. Ndio maana maridhiano hayawezi kufanyika pasipokuwa na uwajibikaji na haki kutendeka kwa familia zile ambazo wenzao waliweza kujeruhiwa na zile ambazo wenzao waliweza kuaga dunia, na Tundu Lissu kuachiliwa kutoka gereza la Ukonga ili kufanikisha maridhiano haya, kwa sababu wale ambao wamekuwa wakiitisha maridhiano sio mwingine ni Rais Samia Suluhu Hassan. Na maridhiano je, ni ya nini? Ni ya kupatanisha watu nani na nani na kwa sababu ipi? Hayo ndiyo yamekuwa yakiulizwa haswa katika taifa la Tanzania, ili ijulikane maridhiano ni ya nini, nani alikosewa na haki na uwajibikaji ni upi ambao unastahili kutendeka. Ikumbukwe ya kwamba kufikia sasa idadi ya wale ambao waliweza kuangamia katika taifa la Tanzania haijulikani wazi, kwa sababu serikali ya Samia Suluhu Hassan iliweza kususia kutangaza hadharani idadi ya Watanzania ambao waliweza kuaga dunia. Lakini kulingana na ripoti ambayo iliweza kuwasilishwa kutoka mrengo wa upinzani, ni maelfu ya watu ambao waliweza kuangamia. Amnesty International nayo ikasema ni zaidi ya watu 700 ambao waliweza kuaga dunia. In short, watu waliweza kuaga dunia na kuna familia ambazo ziliweza kupoteza wenzao na hawajulikani waliko kufikia sasa. Je, nauliza swali, imefika wakati Tundu Lissu anastahili kuachiliwa ili kufanikisha maridhiano? Maridhiano yanaweza kufanyika pasipokuwa na uwepo wa Tundu Lissu? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini nakuomba tu, ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni, ingia na viatu pasipokuwa na uoga. Lakini nakuomba tu kaweze kusubscribe kule kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usiponyeza tayari wewe ni subscribe. Asante, barikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Asanteni. Pia barikiwa kwa kutii ombi langu. Sambaza link ya kanda hii kuelekea grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.